Hadithi inayofuatia hapo mbele, an Abi Huraira radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Abi Huraira hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema al-ajma'u jubarun wal bi'ru jubarun wal ma'dinu jubarun wa fi rikazi al-khums. Bukhari na Muslim. An Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, anasema Abi Huraira kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam al-ujma'u jubaru. Mumana al-ujma, al-ujma'u hii ya kusudiwa kwamba ni albahima. Albahima bimaana mnyama. Al-ujma'u kama alivyofasiri, nimeona katika sharh yake Sheikh Uthaymeen anasema al-ujma'u albahima ni mnyama. Kwa hiyo ng'ombe, punda, farasi, mbuzi, kondoo, hawa wanaitwa albahima, al-ujma. Na anasema Ibn Uthaymeen, sumiyat bihi liannaha la tatakallam, wameitwa al-ujmaa kwamba albahima, wanyama. Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba hawasemi, hawazungumzi. Kwa hiyo hata siku moja ukasikia kwamba ng'ombe kasema, punda kazungumza, mbuzi kasema, bwana kasema kwa kweli, ni kwamba sasa kutokana la yatatakallam wakaitwa albahima, ambao ndio maana ya nini al-ujma. Sasa anasema Mtume al-ujma'u, mnyama, albahima, mnyama kama vile punda, farasi, ng'ombe na wengineo. Jubarun, mumana jubarun, neno hili jubaru limekaririwa mara tatu. Walbi'ru jubaru walmadinu jubaru. Jubaru kwa mujibu wa sharh ya Sheikh Uthaymeen anasema ni hadar, walmaana janayatul walmaana ni kwamba ghairu madhmun. Si kwa Kiswahili tusemeje? Ni yani kitu ambacho kilichokuwa hakina dhamana, labda Kiswahili hicho kitakuwa kizuri. Kinaitwa jubaru. Jubaru kitu ambacho kilichokuwa hakina dhamana. Sasa labda hapa inakusudiwa hivi kama alivyosema Sheikh, anasema mfano mnyama ng'ombe, si unafuga ng'ombe eh? Unamka asubuhi ng'ombe bwana amekula shamba la watu nusu eka. Sasa hatuwezi tena tukamkamata ng'ombe tukamleta polisi Pangani hapa, ndo huyu ndo huyu ndo huyu, kesho ng'ombe tukampeleka mahakamani hapa. Jubaru, yani hana dhamana, yani ndio hii maana ya jubaru, yani kitu ambacho huwezi ukakishtaki kikawa kinaingia katika tuhuma. Al-ujamau ni kwamba mnyama ni jubarun. Jubarun akaeleza labda Sheikh Uthaymeen huku katika maelezo mengine mazuri, anasema mfano anasema Abu Huraira yukhbiru ani nabii sallam ani hukmi dhamani talaf, juu ya hukumu ya dhamana ya vitu au juu ya uharibifu wa naqs na hasara alhasil bifi'li albahima, hasara na uharibifu uliopatikaniwa kutokana na tendo la mnyama au kutokana na alivyofanya mnyama. Inakuwa haizingatiwi kwamba na mnyama amekula mashamba ya watu, kwa hivyo mnyama huyu tumpige bakora 100. Ndio yasema al-ujamau jubaru, mnyama hana dhamana. Walbi'ru, albi'ru kwa maana ya kisima, albi'ru kisima vile vile jubaru, yani hakina dhamana. Watu wachota maji, sasa kisima kinakuwa kiko vile vile kisima tu, hakina dhamana. Anasema Ibn Uthaymeen katika sherehe yake, anasema anna talafa bilbi'ri hadar, yani Maharibifu yanayopatikaniwa kutokana na kisima inakuwa ni dismiss, yani hakuna kesi ndugu yake. Mfano akasema hapa mfano wakadhalika ma hasala min talafi, na vile vile yale yanayopatikaniwa katika uharibifu au naqs au hasara bilbirri, kutokana na kisima. Mfano yanzilu fihi rajuli fayahlak, ameingia mtu katika kisima akafa maskini, kwa maana ametumbukia. Kwa hiyo kisima hatuwezi tena baadaye tukakifungulia chaji, bwana kisima we kafa huyu mtu we. Kisima anasema jubaru, yani hakina dhamana hiyo kwamba kaingia mtu ndani ya kisima ikabidi kisima ndo tukianze kukichallenge. Anasema hiyo hakuna, ndio hapa maana ya jubaru. Na vile vile walmadinu, na mumana madinu, madinu kwa maana ya mgodi. Mgodi sio madini, almadinu ule mgodi, watu ambao wanachimba wanaingia chini huko masafa marefu kabisa, au wanakwenda wanatokezea mpaka Malapa, watu wanatafuta tu Tanzanite. Sasa mgodi nao jubaru, jubaru hauna dhamana. Akasema Sheikh Uthaymeen, mfano mtu ameingia katika mgodi huo anatafuta madini, dhahabu, si wapi Geita huko, mara brrr, mgodi umeporomoka bwana. Kwa hiyo huwezi ukaushtaki mgodi. Unajua wewe mgodi ndio hivi hivi, ulikosa lako ulikuwa ni hivi na hivi. Ni kwamba jubaru, mgodi hauna kesi, mgodi hauna kesi. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameashiria vitu hivi vitatu, kwa maana ya kwamba vitu hivi ni vitu ambavyo vilivyokuwa havina dhamana, yani hakutokuwa na chaji zozote kuchajiwa kimashtaka mnyama ambaye aloleta uharibifu au ameleta hasara. Mgodi kaingia mtu tena mgodi hautofunguliwa chaji, au kisima katumbukia mtoto kafa kisimani. Sasa tunakaanza kukishtaki kisima. Kisima jubaru hakina dhamana. Ila sasa, anasema Sheikh Uthaymeen, ikiwa sasa ni hivi, ni katika hali ambayo ya mnyama au kisima au hata huo mgodi, ikiwa hali ambayo kuna uzembe au kuna ile hali ya makusudi, makusudi kabisa, basi hapo kutakuwa ni tunafungua ukurasa mpya. Akasema Sheikh Uthaymeen, anasema anna janayat albahimata hadar, yani kosa la mnyama yoyote hii inakuwa ni dismiss, liannaha laysat ahla kwa sababu mnyama huwezi kumuingiza katika watu aina viumbe ambavyo vina dhamana, illa an yakuna hasala, isipokuwa itapokuwa imepatikaniwa kosa, yani ile hasara, min malikiha, yani kutokana na yule mmiliki wake, ima itakuwa ni i'tidaa. I'tidaa yani purposely, yani amekusudia. Sasa hapa bwana, inabidi kwa hali yote tunamkamata mwenye mnyama. Mnyama ameingia shamba la mahindi, shamba la sula, akaharibu wanyama, ng'ombe wake wakaharibu shamba zima. Kwa hiyo tuna study situation, tupe maelezo, wewe mwenye ng'ombe ilikuwaje? Mimi unajua bwana, mimi najua bwana, mimi najua. Kumbe kuna sheria kwamba mtu inabidi achunge wanyama wake wasiingie katika ardhi ya mtu mwingine kuharibu. Wewe umeshindwa kumchunga mnyama wako mpaka ameingia katika shamba la watu akaharibu. Kwa hiyo sasa tunapiga thamani ya mazao yaliyoharibiwa na mnyama ambao ni wa kwako, halafu utalipa. Lakini mnyama tu Bwana Mtume anasema al-ajamau jubaru. Wewe uzembe wako umesababisha mnyama aharibu mazao ya watu. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo Sheikh anazungumzia watu wasije wakachukulia kwamba mnyama hana dhamana basi. Mnyama umfunge wewe mwenye akili ndio uweze kujua kwamba hapa maana unachunga, lakini sio kwamba shamba la watu wewe unapiga story huku una chati, mbuzi ushaingia kwenye shamba la watu ushamaliza habari zote huko. Unajua al-jamaa ya jubaru, Mtume anasema kumbe ulikuwa na chati, ilikuwa uende waingue. Kwa hiyo hii kwa masala ya wanyama. Na vile vile katika masala ya kisima anasema shekhe, anna kulla talafin au naqsin bisababi albi'ri, maharibifu yoyote au mapungufu yoyote kutokana na kisima, madhara yoyote kutokana na kisima, kisima chenyewe, fala dhamanun fihi, hakuna dhamana juu ya yoyote, illa an yuhsala minhu ta'udda au tafrit, au mpaka ipatikaniwe ushahidi kwamba madhara yale, maharibifu yale ni kwa makusudi. Umekwenda na mtu na kisasi naye kwenye kisima, ukamsukuma, kumsukuma akatumbukia akafa. Sasa wewe ndio utakuwa utafunguliwa charge, lakini sio kisima. Kwa hiyo kisima kitakuwa hakina dhamana, bali kumbe maharibifu yamepatikaniwa kwa nini? Kwa sababu ya wewe umekusudia. Hivi ndivyo ambavyo ilivyokusudiwa hadithi hii. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ujamau jubarun, mnyama hana dhamana, wal-bi'ru jubarun, na kisima kuna dhamana, wal-ma'dinu jubarun, na vile vile mgodi hauna dhamana hata kidogo. Kwa hiyo hapa mtu mwenye mnyama ikiwa atazembea kwa mnyama yule, basi yeye ndiyo atabeba kesi. Tuchukulie mfano, kuna watu wanafuga mbwa ambao kisheria ya Kiislamu hairuhusiki mtu kufuga mbwa isipokuwa awe na sababu tatu: ima kwa ajili ya kuwinda, ima kwa ajili ya kuchunga wanyama wake wanaofuga wengi, ana mifugo mingi, au mashamba. Lakini kuna watu tu wanafuga mbwa. Sasa mbwa yule abweka, akipita mtu kamvamia, mara si kamtafuna. Sasa mbwa hatokuwa na tatizo. Wewe sasa, kwa nini mbwa wewe unamwachia amedhuru watu? Kwa nini usimfungie ndani? Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa riwaya hii inakusudia zaidi katika masala hayo.